Kwa mapana na marefu hapa studioni kama tulivyoahidi. Sasa hivi ni sehemu ya ukumbi. Nataka niwatambulishe wageni wangu ambao wamewahi kufika. Nilikuwa nimetaja hapo awali majina yao, lakini moja kwa moja nianze kwa kuwatanguliza. Tunaye dada yetu Redempta Koimbori, mwanafunzi masuala ya amani katika chuo kikuu cha USIU. Nyuma yake kuna Daniel Moruri ambaye ni mwanafunzi wa sheria katika chuo kikuu cha MKU, Mount Kenya University. Esther Gitaranga pia mwanafunzi katika chuo cha UoN ama ukipenda chuo cha Nairobi, chuo kikuu cha Nairobi hapa jijini Nairobi. Benson Munene, mtetezi wa vijana, na vile vile tuko naye Wilmark Gasheru ambaye si mgeni sana, amekuwa mwenyeji sasa, nafikiri mara ya pili hii kumuona, mtetezi wa vijana. Leo tunazungumzia mustakabali wa vijana, lakini kabla ya kuzungumza nao, Rais William Ruto sasa anasema yuko tayari kuwasikiza vijana ambao wamekuwa wakiandamana kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Hem, tusikize kauli yake hapo jana akihudhuria ibada kanisani huko Nyahururu.
Maandamano ya kupinga mswada wa fedha uliozua utata yalielekezwa katika kanisa la ACK Nyahururu katika kaunti ya Laikipia Jumapili. Vijana wakifika kuendeleza walichokianza juma lililopita. Japo walizuiliwa kuingia katika uwanja ambako Rais William Ruto alikuwa akihudhuria hafla ya kutawazwa kwa kasisi wa kanisa la ACK Nyahururu Meja Samson Mburu, ujumbe wao ulikuwa mmoja,
Wabunge wetu wametupeana, so na sisi tusimame kwa niaba ya Wakenya wote kwenye wako.
sauti zao zikionekana kumfikia kiongozi wa taifa.
Our young people have stepped forward to engage on the affairs of their country. They have done a democratic duty to stand and be recognized. And I want to tell you, we are going to have a conversation with you so that we can identify your issues.
Rais akionekana kupongeza kile alichosema ni amani na ukomavu wa vijana waandamanaji.
I am very proud of our young people. They have stepped forward tribeless. They have stepped forward peaceful. And I want to tell them we are going to engage them.
And we came and found the young people demonstrating, and I had one of my sons in my car. He jumped out and said, "I'm going to my age mates. Those are children from our families. Let us not use any excessive force."
Kabla ya mkutano huo, maafisa wa polisi wenye sare rasmi na wale wenye nguo za raia walishika doria na kufanya msako usiku wa Jumamosi na mchana Jumapili, wakiweka vizuizi kwenye barabara zote zinazotoka na kuingia katika mji wa Nyahururu kwa hofu ya kutokea kwa rabsha za maandamano. Uwanjani pia hakuna aliyesazwa, wakipekuliwa kwa lazima kabla ya kuingia uwanjani. Baadhi ya waandamanaji walikuwa wamempa onyo kasisi mpya wa kanisa hilo kutowapa nafasi wabunge kuzungumza, maagizo hayo yakifuatwa. Maandamano hayo ya Occupy Churches yaliendelea kote nchini Jumapili. Na baada ya hekaheka za Jumapili za kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, sasa vijana machachari maarufu Gen Z sasa watakuwa wanaelekea tena barabarani Jumanne ijayo wakiendelea kupinga mswada huo ambao wanasema utaongeza mzigo wa bajeti pamoja na kuongeza ushuru kwa wote. Emmanuel To, runinga ya Citizen kutoka katika eneo la Nyahururu, kaunti ya Laikipia.
Naam, moja kwa moja taswira hiyo bila shaka inatuwekea bayana masuala ambayo tunataka kuzungumza. Daniel, nafikiri nianze na wewe, hisia zako kwanza kwa kumsikiza rais hapo jana na vile vile matukio yaliyokuwepo hapo kanisani.
Kwanza nashukuru sana kwa kutupa nafasi hii. Kwa majina naitwa Daniel Mururi, sana sana huko nyumbani ananiita Daktari Babazuri. Langu la kwanza ningependa tu kuanza na kusema kama Generation Z, kama yeye ako tayari kutuongelesha, sisi hatuko tayari. Ataongelesha nani? Will he call 18 million of us, 13 million of us to State House to talk to us? Hatuna kiongozi kama Generation Z, hatuna party, sasa hatujui nani ataongelea. So la kwanza ni hatuko tayari, kwa sababu wakati tumekuwa tukimwambia tuko tayari kutuongelesha, hakuwa anatusikiliza. Aliona kwamba ni kama ni kelele, ni kama kupaka rangi ama kufanya nini. Sisi hatuko tayari kama Gen Z. La pili pia ambapo ningemwambia Bwana Rais, kama Gen Z sisi tumeteseka sana kama vijana. Sasa hii umeona hata wenye nimekuja hapa sasa hii nimetoka shughuli zangu usiku, niko kazi, Mkate na nunua ninauza ili niweze kupata angalau shilingi 2-3. Sasa hizo shilingi 2-3 ndio anataka kutunyang'anya. Kazi ametunyima. Niligraduate miaka 3 iliyopita. Nimerudi saa hii MKU Parklands ndio niweze kusoma. Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza. Kwa sababu miaka 3 hiyo miaka yote nimekuwa campus, after kumaliza nilikosa kazi.
Hapo mwanzo ulisomea nini na ni kazi gani ulikuwa unatafuta wakati?
Nilisoma chuo cha Multimedia University, Political Science and Psychology, na nika enroll hadi masters. But hiyo wakati after nimegraduate nilitafuta kazi nikakosa. Nikaanza kufanya biashara. Sasa niko na mikokoteni karibu 20 pale South B. Napeana kila siku kwa haya 50 100 ninapata. Sasa hiyo pesa, hiyo hata hiyo mkate yenye tunauza na hizo mikokoteni ndio anataka kututax nazo. Wakati aliingia alituahidi kwamba atasupport mama mboga, atasupport bodaboda, atasupport sijui watu wa mkokoteni. Sasa hii tunataka kumuuliza, in the bills of right that we have in the constitution, we have a right to life. Is it trying to kill us? Is it trying to make us go down? Ama is it trying to support us? So hatuko tayari kumuongelesha, na what we want is we want to reject this finance bill in totality.
Naam. Najua ni mengi tutazungumza kuhusu maandamano, lakini nitataka baadaye unipe mifano ya jinsi unahisi kwamba mswada huu ikiwa utaidhinishwa na kuwa sheria utakuathiri kivipi kibinafsi na pengine umeathiri wengine. Redempta, katika sauti ambayo tumesikia ama taarifa ambayo tumesikia rais alipozungumza, baadhi ya viongozi pale kanisani wanaonekana pia kupata mwamko mpya kutokana na maandamano ya vijana. Umeona kwamba askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana kwanza akizuia hata wabunge ama wanasiasa kuzungumza katika hafla ile. Mfano ni hata naibu rais kuzuiwa kumsimamisha kiongozi ambaye alisema ni kijana angezungumza kwa niaba ya vijana. Makanisa vile vile jana ametumia muda mrefu kuzungumzia masuala ya vijana. Hiyo inakupa hisia gani kama mmoja wa wale ambao mmeshikana kuweza kutoa sauti yenu ili serikali iweze kusikiza?
Naam, kwanza nataka kukushukuru kwa mwaliko. Kwa majina naitwa Redempta Wanjiru. Mimi ni mwanafunzi wa masuala ya amani. Kulingana na mambo ya Ruto na aliongea na makasisi, ninasema kwamba ni vizuri wametuunga sisi Gen Z kuingiza maneno ya kanisa pamoja na hii maandamano.
Naam. Naam.
So kenye tunaomba ni kwamba tusiingize maneno ya politics katika hii maandamano, because now Gen Z tumejitenga kando, tunataka maswala yetu yasikike bila kuingiza politicians ndani ya maandamano yetu. Ndio maana hakuna one leader katika hii maandamano yote, kila mtu akona cha kusema. So tumefurahi vile makasisi wameingilia kati, wameungana na sisi kwa maandamano, lakini wanasema tuandamane bila fujo na vita, na hivyo ndio tunavyotaka.
Naam. Sasa hivi Esther, kila mtu pengine ambaye pengine anaona kwa njia moja au nyingine mambo serikalini haendi sawa, utamkuta kwamba anaegemea upande wa vijana. Je, mnahisi kwamba mmetoka na mwamko mpya ambao pengine umefikia kiwango kwamba kwanza unatingisha masuala ya kisiasa hapa nchini, unatingisha uongozi wa serikali hii na pia vile vile kutingisha baadhi ya marika tofauti ambao waliwatangulia nyinyi ambao mnaitwa Gen Z?
Kumekuwa na mwamko mpya na the new generation unafaa uone ya kwamba sisi ndio first beneficiaries wa free education ya Mwai Kibaki. Kwa hivyo Gen Z ni generation ambayo wamebenefit na masomo, ni watu wamesoma. Sana sana wanasiasa wanasema tunapiga tu kelele kwa streets bila hata kujua ni nini tunapinga kwa huo mswada. Ningependa kuambia Gen Z ni watu wamesoma huu mswada, tunaelewa nini kiko hapo ndani na ndio maana tunapigana. Lakini pia tunasema hii si vita ya Gen Z peke yake, ni vita ya wananchi wote, ni vile inaongozwa na Gen Z. Lakini tunaalika kila mtu, tunaalika wazazi wetu, tunaalika wale ambao wako nyuma yetu, wale Gen X ambao wako mbele yetu, iwe kitu kimoja. Na tunafurahi tuna take the right direction kwamba wanasiasa wameanza kutusikiza. Umesikia rais amesema ako tayari kuzungumza, ila tumeshapita talking stage. Saizi decision ni moja, inafaa kuwa nime reject finance bill. Hiyo ndo kitu ambacho tunataka kusikia. Kwa hivyo kuna mabadiliko, kuna mwamko mpya. Hata tukiangalia elections 2027 inaenda kuchukua direction mpya kabisa, kwa sababu hatujakuwa wengi wetu kama Gen Z hatukupiga kura 2022, na saizi tunataka kupiga kura sisi wote na kuondoa tribal lines. Tuache kugawanishwa kwa makabila ama kwa hustler versus dynasties. Tuache kuwa distracted kupigana wenyewe kwa wenyewe, alafu wanasiasa wanapenya katikati. Kwa hivyo Tunazungumzia a united front kama nchi nzima.
Naam. Nitakuja kwako Munene na vile vile Wilmark. Hebu tuelekee katika kaunti ya Mombasa, hususan eneo bunge la Nyali, ambapo baadhi ya waandamanaji wamekusanyika katika afisi ya mbunge wa Nyali Mohamed Ali maarufu Moha Jicho Pevu. Ni miongoni mwa wale wanaoshinikiza asiunge mkono mswada wa fedha mwaka 2024. Kumekuwa na taarifa ambazo pengine hazijaweza kuthibitishwa katika mitandao iwapo waliweza kupiga kura siku ya Alhamisi au la. Bila shaka, lakini maafisa wa polisi wameshika doria. Tutasubiri kupata mengi kuhusiana na yatakayojiri, lakini mtusikize kwa kifupi tu baadhi ya tetesi za wale waliofika katika afisi ya Mohamed Ali, mbunge wa Nyali.
Halo, eh. Ah, sawa. Ah, sawa. Sawa. Nenda mwambie.
Ni baadhi ya waandamanaji katika kaunti ya Mombasa, hususan eneo bunge la Nyali. Ni sehemu tu ya kauli zao, baadhi ya waandamanaji wakisisitiza kwamba katika sehemu zozote hapa nchini wafike katika maeneo ambapo ama kuna afisi za wabunge waliopiga kura siku ya Alhamisi kuweza kushinikiza kwamba wasiidhinishe mswada wa fedha mwaka 2024. Bila shaka tutafahamishwa mengi kuhusiana na matukio yatakavyokuwa katika eneo bunge la Nyali. Wilmark, umesikia kauli ya rais, lakini kauli hii inatokea wakati ambapo bado vijana wanadhalilishwa na maafisa wa usalama. Kufikia jana usiku kuna mmoja kati yenu Shadrack ambaye aliweza kutiwa mbaroni ama kukamatwa na watu ambao hatuwezi kuthibitisha kama ni maafisa wa usalama ama namna gani. Inakupa hisia aina gani wakati rais anaposema tumekubali kuzungumza nanyi, tuko tayari kukubaliana nanyi, na hata viongozi wengine kusema kwamba tunawapongeza kwa ujasiri wenu, lakini kwa sehemu nyingine ama kwa upande mwingine bado baadhi ya wale ambao wanashinikiza maandamano wanaandamwa na kukamatwa. Hisia zako ni zipi?
Kwanza nashukuru sana kuwa hapa kwa mara ya pili na tuko hapa juu ya vijana. Niliona rais pale Nyahururu akisema ako ready kuongea na sisi, na sisi tunasema hatuyuko ready. Juu we are more than 10 million and we don't have any representatives because we don't want. We come in as a Kenyans, we come in as a Gen Z nation, and the only way that the president anafaa kutuongelesha sisi ni kutoa ule mswada kabisa, ile finance bill atoe yote. That's the only way he would address us. Sisi hatutaki tukae na yeye kwa meza tu, hapana. Tunataka kwanza atoe ule mswada, alafu kwa hawa wenye wanashikwa, uliona kulikuwa na ile maandamano ya Thursday, walishoot Rex, na hii ni ile wanajaribu kutu intimidate.
Juzi wamejaribu ku abduct Boniface pia, na tumeona vijana wengi wanashikwa kidogo kidogo, wale wako na wafuasi wengi maybe pale Twitter, wale maybe wana tweet, na this is just a way of intimidating us so that maybe tunyamaze, lakini hatunyamazi. Sisi tutaendelea kwenda pale kwa streets, tunapigania haki zetu na tunapigania maisha yetu ya usoni. Tusipofanya hivi, hakuna mtu atafanya. Wazazi, unajua, wacha nikwambie kitu moja. Maybe my mother from home hawezi elewa hii finance bill vizuri, but sisi Gen Z, sisi ni watu tumesoma, watu tuko na shahada, tunaelewa, tumesoma na tunaelewa na tunaona the threat that this finance bill is going to cause. So that's why tunatokea kwa street. Na mi naweza penda kuambia serikali ama maybe the president na wote, kwanza IPOA wakuwe so keen, because sisi tunaandamana peacefully, hatuibii mtu kitu, haturushi mawe, hatufanyi kitu, lakini polisi wanatumia excessive power. Kama uliona Thirsty Kakamega, nashukuru sana polisi kutoka hiyo side juu walipea wale vijana security. It was so amazing. Lakini hapa Nairobi tulipigwa tear gas, wengine wakapata, tulipata a lot of stray bullets, eh? Watu wameshutiwa, wengine wamepoteza maisha kama Rex. Na hii is this the country that we want? Hata yeye mwenyewe akisema ako tayari kutuongelesha, lakini vitendo bado zinaonyesha bado wanatupinga. Na it's too late, it's too late for a conversation.
Naam, nitakuja kwako kwa mengi zaidi.
Yes.
Munene, maandamano haya ama sijui niseme ni movement ambayo kwa Kiswahili inaweza kuwa vuguvugu kwa sasa, ni kwamba imevutia watu kutoka tabaka ama familia tofauti. Ndani yenu kuna watoto wa wanasiasa, ndani yenu kuna watoto wa mawakili, ndani yenu kuna watoto wa wafanyi biashara, ndani yenu kuna watoto wa madaktari. Je, kama hawa wengine walivyosema, unahisi kwamba hii ndio nguvu inayowaleta pamoja, kwamba hamjali mmetokea sehemu gani? Maanake hata kuna wengine ambao pengine wanatokea katika mitaa duni, kuna wengine wanatokea katika mitaa ya kifahari, lakini kitu gani ambacho kimewaleta pamoja na kusahau kabisa zile tofauti ambazo zimeletwa kijamii, zimeletwa na mazingira?
Asante sana Nimrod. Kwanza ni shukuru kwa kunileta kwa mwaliko huu. Cha pili ni kujibu swali lako ambapo tunaona katika nchi hii hatujaiona maneno kama hii tena, ambapo mimi kama kiongozi, mimi ni kiongozi wa vuguvugu liitwalo Hapa Duniani Democratic Movement, ambapo malengo yetu ni tuweze kushikanisha vijana kutoka sehemu tofauti tofauti za nchi na jamii tofauti tofauti za nchi, ambapo tutaweza kuwa na lengo moja ambapo ni kuunda chama chetu cha kisiasa. Kwa hivyo iko ni Hapa Duniani Democratic Movement, sababu tumekuja kugundua ya kwamba kuna watu wawili Kenya hii. Kuna wale wakifika pale mbele, hao ambao wanaenda wanakuwa kwa ile siasa pale wanashikilia, na kuna wale wengine huko hivyo chini, ambapo hawa Gen Z kama saizi, ule ni mtu anategemea shilingi ile atapewa 500 na mama yake ama 100. Kama ametoka kwa jamii nzuri atapewa ngiri, middle class atapewa 500, yule pale wa jamii maskini atapata ile shilingi 100 pale. Kwa hivyo hiyo ndio anategemea kununua bundles. Hiyo ndio anategemea ata save save anunue simu. Kwa hivyo kama kutoka the finance bill of last year 23, waliongezea kutoka simu ikaongezewa 10%. Bill ya last year, finance bill last year. Wakaongezea digital creators wakaongezewa 15%. So you can imagine ule mtoto ako pale hivyo chini, ako pale hivyo Mathare, mwingine ako Majengo Liki kwetu, mwingine ako Kiamaiko huko hivyo Nyahururu, mwingine ako Pwani pahali. Wale wanataka ile digital creation ile waletee hela. Na hiyo ndio kazi wanapewa na serikali. Hakuna kazi nyingine, hata si serikali imewapea kazi. Hiyo ni ile tu serikali imetupea ule uhuru ambapo hata tukiipiga lazima tuseme maneno mengine yenye inafanya mzuri. Kama tumepewa uhuru, tuko kama nchi kama Russia ama nchi zingine za nje ambapo wanafungiwa kama Iran, wanafungiwa internet. Lakini sasa vijana wa Kenya wamepata hiyo internet. Lakini vile wameipata imekuwa tena ile kitu kidogo wanaunda pale inakujiwa na serikali. Kisha zaidi ya hapo tukiangalia hivi vile tuko, kila mmoja ametoka, hakuna mtu analipwa. Lakini pale tumekuja kuona kama huyu Kiarie, John Kiarie alikuja kusema jana ati hawa watoto anatuita watoto, anasema hawa watoto wako pale sababu ya content creation, hawaelewi hata wanafanya nini, nini kimewatoa. Haya, tumeona Mohamed Ali na yeye. Mohamed Ali saa hizi tumeona kwake wananchi washafika. Mwaka uliopita na huo mwingine alikuwa darling of the people Kenya mzima, lakini saa hizi ametana na enemy of the people.
Hawajiulizi kwa nini, lakini ni kwa sababu ya matamshi yao na kugeuza kwa roho kwao. Rais na yeye ningependa kumwambia na ashikilie hii, sababu hii ndio kitu ya maana zaidi. Ajue amesema atatu engage. Engaging the people, how do you engage them? Is it by force? What does he mean by engaging? Because if he says engage, IRX amededi. Cyprian Nyakundi wanakimbizwa huku hivyo na kina Boniface Mwangi. Mimi kama kijana nasikia nimeudhika, ni vile siwezi nikatumia maneno mazito mazito kumuongelesha, sababu yule ni rais, na tunaambiwa kila asubuhi tuombee viongozi. Lakini sasa hawa viongozi tutawaombea kwa njia gani, Nimrod, ikiwa wanakaa hivi na mkono moja, ule mwingine uko mbele? Kama sasa jana tulikuwa Nyahururu, nilienda Nyahururu. Kufika kwa barabara nikaambiwa, wewe Munene, wewe kwanza geuza hiyo gari yako urudi. Ikabidi nimeingiza gari kwa bush, nikaenda na boda, nikapitia kichaka, nikaenda. Lakini sasa nikajua obvious I'll be a target, so I'll not be there. And kitu kingine, mimi ni mtu wa Nanyuki. Kwa hivyo maandamano na Nanyuki mimi nitakuwa katikati. Hata ile tulikuwa pale hivyo, hata OCS alikuja akatukasirikia hapo, lakini namshukuru pia hakutupiga. So ya Nyahururu hiyo ni town tofauti, ingawa iko Laikipia. Lakini vijana wa kule bado walitokea. Nimrod, nakwambia walikuja.
Pale mlipotokea mlikuwa mnataka mmwambie nini?
Tulikuwa tunataka kumwambia ajue if we are not on the table, we break that table.
Haya, sasa hiyo tebo hiyo na mmeikataa. Maanake si amesema yuko tayari kuzungumza. Hiyo hiyo tebo mmeikataa. Sasa ni yapi? Tebo hiyo mnataka ni ile tu kumweleza kwamba lazima uondoe mswada wa fedha kwanza, ama ni kitu gani?
Hatujakataa ile table, ile kitu iko tunasema aje, Gen Z hawana kiongozi, millennials hawana kiongozi. Na ndio maana kama kiongozi wa vuguvugu la hapa duniani Democratic Movement, ningependa rais naye ashikilie na ajue aje anafaa bado wakati anataka kuengage vijana, ajue saizi tunaenda final reading ya ile bill ndio waipitishe. Kwa hivyo hakuna kitu anatu engage, sababu kama ni ile public participation angetuambia hapo awali. Kutuambia ati atatu engage na juzi tulikuwa over 250,000 on X, that is not engaging the people. And ukiangalia vile wanaongea pale hivyo watu wake, rais mwenyewe hajaongea vibaya, lakini wale watu wanamfuata hapo, Karen Nyamu anasema yeye hatumii pads, anatumia tampons. Haya, huyu naye mwingine anatuita watoto. Haya, viongozi kama wanataka kukuja, tuko na vijana ambao wana uwezo. Nitaongelea pale Nanyuki kwangu, pale niko na vijana ambao pale hivyo their organization capacity is on another level tabu. Mimi nakwambia pale hivyo tulifanya hiyo organization na kulitokea over 3000 youths. You can imagine 3000 youths wenye walitoka tabaka tofauti, maskini, middle class na tajiri. Unakuta askari akienda kushika mtu pale anakuta ni mtoto wake, akifikiria pige tear gas ni mtoto wake. Kwa hivyo hata OCS mwenyewe alisema nini? Alikuwa na over 6 Land Cruisers, lakini alitupia nini? Namwambia hongera. Naye Adamson Bungei huyu wa Nairobi, mimi namuuliza hivi, jamani, wewe ni baba yetu bana, usifanye hivyo unafanya, angalia askari wako basi wape watu nini?
Munene, zuia hapo. Maanake nataka tuje tuzungumzie hali ya maandamano pia, ndio munieleze kitu gani ambacho mpaka kufikia sasa kimewaudhi kutokana na walinda usalama na yale maagizo wanayoyapata. Maanake ukisikiza kwa sasa hivi kauli ni finyu sana kutoka kwa waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki, kauli ni finyu sana kutoka kwa Inspector General wa polisi Japheth Koome. Si mengi wanaozungumzia kuhusiana na maandamano, lakini sauti zenu mnataka zisikike. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini tunarejea hivi punde. Bado tunazungumza na Gen Z kuhusiana na mustakabali wa vijana hapa nchini.